Are very good in terms of health, body, mind and spirit. Mi pia niko buheri wa afya, body, mind and spirit. So mpaka saa 7 wacha tufanye hii shughuli katika 89.2 FM. Niko katika Facebook Live, niko katika WhatsApp, niko katika TikTok, niko katika YouTube. So hizo zote unaweza nipata pale. Na pia kama uko na biashara inatakana tufanye, kuna nambari kwa scrolling bar hapo chini 0734 9680 10 ama 10, then nambari nyingine ni 0720008700. Utakuwa unatupata pale na tunafanya shughuli ya biashara kabisa. So long as ni biashara yenye inatambulika na serikali ya Kenya, ni official, iko permitted, hebu kuja tuipromote hapa kwa sababu wenye tumefanya kazi na hao hawajawahi regret. So usicheze mbali. Mimi zote tisa kumi ni kwamba tunamwona mrembo Betty Bayo, may her soul rest in peace. Tunataka tupige tribute in the first one hour kwa huyu gospel singer Betty Bayo. Beatrice mwenyewe ameaga dunia wiki hii, na tunataka sisi kama 89.2 FM radio yetu tupeane tribute kidogo kwa awamu ya kwanza kwa mrembo Betty Bayo. Amebariki tu wa Kenya na dunia kwa jumla kwa nyimbo zake hapa na pale. Nyimbo zake yenye zimebobea ni kadhaa tu sana. Wimbo zake Betty Bayo zenye zimebobea tu ni nyingi tu sana. Elewa, Nikujue, Maneno, Sina Buri, mambo mingi sana kuhusu Betty Bayo. Song zake ndio hizo, baadhi yao, lakini ametoa songs nyingi sana, nitakuwa ninakueleza tu baadhi zao, na ametoa album kama zipi. Zote tisa kumi ni kwamba all in all we are mourning the gospel industry wamepoteza kiungo muhimu sana katika kiwango cha Betty Bayo. Na ndiposa sisi kama 89.2 FM, hiyo alikuwa pia anapiga mahasuli yake pia, kwa sababu Betty pia tunaambiwa ni kwamba ni songwriter, pia ni entrepreneur. So in the spirit of hustle yetu, umejua hiki ni kipindi yenye kimebuniwa na hii kampuni yetu ili iappreciate wafanyikazi. Wewe katika hustle yako, katika hiyo maeneo yako, iwe kubwa iwe ndogo, hiki kipindi ni ya kutembea na wewe, ikuappreciate, ikushike mikono ili Wakenya wakutambue, ili tuzidi kujenga uchumi ya taifa la Kenya. Nataka tuanze na wimbo wake moja, Betty Bayo, song tu moja yake Betty Bayo, alafu tutakuwa tunazama tu moja kwa moja. Wacha tusikie Maneno na Betty Bayo, eh? Maneno by Betty Bayo. Nitakuwa nakuambia jina yake kwa full ni nani. Maneno by Betty Bayo.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Ninaponena juu ya maisha yangu, ninene ya baraka na si kulaani. Nimebarikiwa, nimeinuliwa, maana kunayo nguvu katika maneno. Ingawaje hali niliyoko ni ya kuhuzunisha na kuhangaisha, nitabiri mema tena mazuri, maana kunayo nguvu katika maneno. Yeah.
Anaitwa Betty Bayo. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. A very nice song pale, inatubariki tu sana, isipokuwa sasa ameenda zake huyu mrembo Betty Bayo, lakini amewacha wosia nzuri sana, amewacha wosia nzuri sana, tutakuwa tunamkumbuka nayo kwa miaka na mikaka. Anaitwa mrembo Betty Bayo, eh? Mrembo Betty Bayo, mrembo Betty Bayo ndio tunampea tuseme tribute siku ya leo, ikiwa ni awamu ya kwanza ya Hustle Yetu, moja kwa moja tu. Betty Bayo huyu ni Betty Bayo moja tu. Betty Bayo ni nani? Betty Bayo tunaambiwa ya kwamba Betty Bayo, jina yake kamili ni Beatrice Wairimu Mbugua. Betty Bayo ni amekuwa katika ulingo wa uimbaji katika Jamhuri ya Kenya, katika this gospel industry kwa miaka tu mingi sana, miaka tu mingi sana she came to be known katika gospel industry katika taifa la Kenya kupitia wimbo zake kama Elewa Maneno, hii yenye nimekuchezea tu muda huu uliopita, Nikujue. Music kama hizo zilikuwa zimebobea sana na zimebariki tu familia, zimebariki taasisi tu mbalimbali, zimebariki watu katika ngazi tofauti tofauti. Na pia akagain media attention. Unajua ukiwa mwanamuziki na unajua kubehave na uko na link mzuri na media, so media walipenda sana Betty Bayo na wakampea high profile, high profile sana, na pia hata siku yake ya ndoa pale, nyakati zake za ndoa na Pastor Kanyari, harusi ilibobea sana, high profile marriage, na pia hapo baadaye wakaseparate. Hizo zote media ilipea a lot of attention kwa sababu tayari alikuwa ashabobea katika nyanja ya muziki, so anything kuhusu yeye ilikuwa ina hit. Ndiposa marriage yake ilihit, nyimbo zake zimehit, separation zake na Pastor Kanyari pia zimehit. Now in her death pia it is still hitting, kwa sababu Wakenya kweli wamelose mtu mrembo mwenye alikuwa tu katika nafsi za Wakenya kwa njia tofauti tofauti. Na Pastor Kanyari umejua ndio alikuwa bwana wa kwanza wa huyu mrembo Betty Bayo, but the controversial pastor, Pastor Kanyari wa 310, 310 shillings. Tuma 310 shillings alafu Mungu akufungulie njia pale. So marriage ikaendelea hivyo, na sasa wiki hii tu yenye tuko Betty ametuacha. Betty jina yake kamili ni Beatrice Wairimu Mbugua. Alizaliwa pale Banana, Kiambu County, miaka tu za hizo nyuma. She's not old, she's not old. Nitakwambia kuna miaka ngapi. Amekuwa katika familia tu yenye iko kiasi tu kadiri kwa mambo ya mapato, humble beginning, modest means. Hata alipofika kidato cha pili ilibidi atoke katika shule kwa sababu ya shida za karo za shule pale, na akarudi baadaye baada ya kustruggle na maisha, hata akaenda akaajiriwa kama mfanyikazi wa nyumbani. Kwa miaka kama miwili hivi akarudi shule wakati family walikuwa wako na mapato pale. When the family stabilized financially, she went back to school. Vile nimekuambia amekuwa na very humble beginnings Betty Bayo, na amejihusisha sana na mambo ya kanisa ya kwao pale, na hii ilishape yeye katika maisha yake ya baadaye na imempea kitu kwa Kiingereza mi niseme tu authenticity in her music and messaging, kwa sababu vile ukisikiza nyimbo za Betty Bayo, nitakuchezea pili, so usikize tu messaging vile Betty ameframe messages zake, it runs deep deep deep. Unaona hata hii song yake ya Maneno amesema, "Bwana, yenye ninapitia ni magumu, eh? Ni magumu." If you can identify with that, I think then she's not just a girl who is singing, she has a message to pass to the people. Na ame appeal to God Kwa hii wimbo yake ya Maneno ameambia Mungu nguvu katika maneno ni kali sana. Amesema Betty katika hii song yake nguvu iko katika maneno. Ndiposa anasema balozi, hata wewe unaponisikiza, unaponiona, unaponitazama sahi, use your words to bless people. We ushawahi sikia eti mganga bubu? Waganga wanatumia maneno kufunga watu. So pia maneno ndio unatumia kubariki watu. Use that mouth. James 3 ukisoma inaongea kuhusu tongue. Hii ulimi. Na ulimi kweli inachoma. Na Betty amesema ya kwamba katika hii wimbo wake ametabiri mema katika maisha yake, na kweli maneno yake ilikuja ikatimia. She blessed herself through hii song yake ya Maneno. So yes, use our words to bless people. Katika maisha yake ya hapo baadaye, tunaambiwa kwamba vile nimekuambia ametumia messaging na imekuwa inform na background yake kubariki watu pale na nyimbo zake. Katika jamii ya Wakikuyu ama Agikuyu, Betty amekuwa akiimba nyimbo za Kikuyu pia, na unakuta ya kwamba the miaka ya 2010 hizi, the 2010s, aliimba sana nyimbo za Kikuyu na Kikuyu language, na pia alikuwa naimba za Kiswahili kama hizo yenye nimekueleza kama Elewa, kama Maneno, hizo, na alikuwa na blend pia language na worship themes na everyday life. So nyimbo za Betty ukizisikiza sahii, balozi, kama hujawahi kuwa mfuasi wake, ebu download tu kama tatu hivi, by jioni I think utakuwa mtu different. Wimbo wake moja yenye elite sana ni 11th Hour. 11th Hour, na umejua I think alishirikiana pale na Shiro wa GP. 11th Hour. Gadho, Jemedari, Dhiri, Udahi. Hizi ni ya Kikuyu, Maneno, Anguoshwo. Hizi ni some of the Kikuyu songs this lady sang. Na breakthrough yake ilikuja na the 11th Hour. Hata we balozi, tunapopeana tribute kwa Betty Bayo, ujue ya kwamba we pia breakthrough yako iko tu. Unajua watu huwa wana give up wakati amechimba, amechimba, amechimba akitafuta dhahabu, amefika feet 20, amefika 25, then anasema, "Ah, hii shimo ni deep sana, mi nimeanza kuogopa sasa. Hii urefu yote Mungu kama hajaleta dhahabu," na saa hiyo dhahabu imebaki tu inchi 2, agonge pap, afikie dhahabu. So the 11th Hour ilikuwa breakthrough ya Betty Bayo. Na hii ameconfess kabisa, na hii imekuwa anthem ya mambo ya matumaini na divine timing katika maisha yake na hata Wakenya wengi kwa jumla. Hii wimbo The 11th Hour, saa hii hata nitakuchezea utasikia vile inaguza guza, inaguza roho. Na hii ilisaidia kucement status ya Betty in the music industry. Hii ilimwekea breakthrough, so angeingia katika kila platform akiguza moja mbili na amaliza na 11th Hour. Ni jackpot anabeba, analipwa chake na anaenda, kwa sababu amebariki watu. So amebariki tu crusades mingi sana, amebariki tu events za shule, za universities, amebariki events za makanisa, amebariki magraduation, amebariki boma za watu, kwa sababu 11th Hour inapea watu matumaini. Betty alipea watu matumaini na nyimbo zake, matumaini ya kutoachilia, kuto give up. Hata sisi wa Uganda, watu guze guze hivi mapua, sisi tuko katika 11th hour. Tuko na matumaini sana kama jamii ya Wakenya. We never give up. We never give up. 11th hour yetu karibu ifike, na sisi ndio tutakuwa bingwa wa jamii hii ya Afrika Mashariki na Maziwa Makuu kwa nyanja zote. Na mimi pia nimesema na kinywa changu, kwa nyanja zote sisi kama Wakenya tumebarikiwa. So kama kuna taifa tu inatutafutia fujo, inatutafutia nuks, Na washindwe katika jina la Yesu, kwa sababu sisi tuko katika the 11th hour. Na vocal yake, Vocal style yake ni ile warm, ako na sauti warm, sauti warm, sauti steady, na nyimbo zake haiendi mbio mbio, ina pass message pole pole. Na messages zake ina address real issues katika jamii. Wewe mwanamuziki wa gospel unaponisikiza sasa tukipea tribute kwa Betty Bayo, nyimbo zako, eh? Nimeona hata gospel musician nyingine ameingia secular siku hizi, amebaki tu anamwagia bibi wine kwa mguu na anakunywa, potelea mbali huko. Na unakuta ya kwamba huyo pia alikuwa tu gospel musician. Betty ameshikilia mpaka kifo kimetunyakulia Betty Bayo. She has maintained the faith, she has maintained the race, na amemaliza salama salmin. So nyimbo zake zilikuwa zina pass message pale na ina address real issues, mambo za tensions katika familia, mambo ya kulea watoto, jinsi sahii wako nyumbani katika long holidays, yani in English inaitwa parenting, mambo ya finances, mambo ya fedha, kupata fedha, kutumia fedha. Wanaume msipotee nyumbani eti wakati unapata pesa hivi unapotea nyumbani wiki 3 uonekani, na uko tu hapa Nakuru, uko tu hapa Nakuru, umepotea tu hapa Kericho, Hapa Machakos tu umepotea, umejifunga katika klabu ingine hapo, wakati pesa imeisha ndio unajikokota polepole unarudi nyumbani. Messages za Betty ilikuwa inakasifu mambo kama hizo, lakini kusikwa kukasifu mbaya, alikuwa anaongea ili akupee matumaini, akupee hope, akupee there's tomorrow, use your finances well, kuwa hardworking, mambo kama hayo alikuwa anaguzia pia katika nyimbo zake Betty Bayo, mambo ya kupambana na imani. Umejua imani pia people struggle with these issues of called faith. Ushaona wahubiri wengine wamepea watu tu itikadi fulani mpaka watu wamekufa, not in tens, not in 20s, not in 30s, but in hundreds. So Betty pia alikuwa anaguzia mambo ya faith struggles na mambo ya praise and worship katika kanisa pale. Mbali na kuimba, Betty pia amekuwa katika mambo ya lifestyle and fashion industry hapa, na alikuwa na engage audience yake just beyond music, na amewacha impact kubwa sana katika maisha za watu huyu mrembo Beatrice Wairimu Mbugua. Na maisha yake usitafute, maisha ya Betty is very public. Maisha ya Betty is very public, yani maisha yake ni maisha ya umma. Wewe balozi pia ujiulize wakati huu tuna pea tribute Betty Bayo, wewe maisha yako iko vipi? We maisha yako, are you living impact katika maisha za watu, ama wewe mahali watu umepita ni kilio na machozi ndio watu wako nayo mahali umepita? Maisha yake imekuwa public sana sana juu ya mahusiano yake na Pastor Victor Kanyari, na hii imekuwa described sana sana. Huyu pastor umejua ni pastor tena ni televangelist, na wamekuwa na watoto wawili, Sky pale, na huyu mwingine nitakuambia jina yake, Kanyari, huyu Victor, huyu Pastor Victor amekuwa involved kwa mambo zile za church scandal. Hivyo ndio vile mambo iko, miracle ya 310 tuma 310, na hata sahii kuna ma TV tu zake, mambo tu ma movie movie tu, ma movie movie tu, zingine pia ziko chafu, unashindwa hii kweli ni channel ya Jesus, ha? So mambo ya miracle scandals, seed planting etc, katika Jamhuri ya Kenya. Hii ilishape public perception ya Betty na association yake na Pastor Victor Kanyari. Na hii uhusiano yao ilitamatika pale katika miaka za 2010 huko, na Betty baadaye alisema ya kwamba hawakufanya harusi formal ya kanisa vile watu walikuwa na assume pale, na aka reframe vile yeye alikuwa ameona Si divorce. So kwa interview zake na media, Betty alikuwa anasema, "Mimi na Pastor Kanyari hatuku formalize hii marriage kwa church ama kwa DC, so si divorce. Sio divorce." Na hivi majuzi umeona tu vile Pastor Kanyari ana shed tears pale. By the way, is worst hit. Tukiona message ya Pastor Kanyari pale inaguza, inaguza kweli. Amepoteza mpendo wake pale, Betty Beatrice Wairimu Mbugua. Baadaye Beatrice aliolewa tena katika mila na desturi ya Kikuyu pale kwa sherehe ile tunaita Ruracio mwaka wa 2021 December date 17 kwa mfanyibiashara Hiram Tash Gitau, mwenye alikuwa amedate kwa miaka kama 2. Betty ni mama na kwa Pastor Kanyari ako na watoto wawili na hao wote wako kwa public domain. Mwaka huu wa 25 mwezi wa 11 huu tuko amepass ama ameaga dunia saa 7 na dakika 3 mchana wakati alikuwa anapokea matibabu kule Kenyatta National Hospital, hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta kule Nairobi. Na amekuwa, wadadisi wanasema ya kwamba alikuwa akiugua kansa ya damu, yani leukemia, yenye ilikuwa imeadvance sana, na amekuwa diagnosed with acute blood cancer leukemia, na alikuwa anasuffer chenye tunaita excessive bleeding, yani kuvujwa sana kwa damu. Na amekuwa akitembea kwa hospitali moja hadi nyingine, hospitali moja tu hadi nyingine, na familia wamefichua kwamba hii ilifanyika kwa haraka sana. So kifo chake imeona Wakenya wakiomboleza Betty sana kwa dhati. Rais Ruto pale amemourn Betty, Gachagua deputy former wa president wa Kenya amemourn Betty, Kalonzo amemourn Betty. Some of the notable figures katika music industry hapa pia wamemourn Betty. Mimi pia hapa leo sisi kama 89.2 FM, Elisa of Njeri juzi katika drive yetu alimourn Betty, mi pia leo na mourn Betty officially katika dedication yetu ya first hour kwa Betty Wairimu Mbugua. Mafans wamemourn Betty, peers wamemourn Betty, wenye wamemdescribe kwamba yeye ni mtu mwenye ako na humility na alikuwa na karama sana, alikuwa na karama sana, na pepo ibilisi shetani ametunyang'anya hii karama ya Betty. She was gifted and an inspiration to many. No, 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 God don't kill, eh? God never kills. God amesema ya kwamba mpaka uzeeni. Mpaka uzeeni. So hivi vifo vya eti below 8 years, hizo hapana, hizo hapana. Hii mambo ya inaitwa nini, lifespan ya Wakenya lazima icheze huko 90 years. Hii mambo ya watoto kufa, vijana kufa, nini nini, hapana, hapana, that's not the wish of God. God amesema ya kwamba kifo kiwe natural na ikuje at old age. So story ya Betty ina resonate sana na maisha ya Wakenya wengi. So balozi, wewe pia mahali unanitazama, ujue ya kwamba hiyo struggle unapitia, hiyo lack of school fee, hiyo lack of nyumba ya kuishi, hiyo lack of house rent, hiyo lack of makao, hiyo ndoa kuyumbayumba, hiyo mwanasiasa umepigania siasa one attempt alafu ukabaki, maisha ikakupiga. Wewe mwenye umerise katika maisha alafu ukapigika tena. Betty was an example. She even worked at a young age of below 18 years as a house help because family walikuwa na shida ya pesa pale, lakini baadaye akarudi shule. So amekuwa house help, ametoka katika ile tunaita humble beginning, humble background, na sahii amewacha impact.
Hajawacha, hajatoka kama underdog. Huyu ni celebrity. So wewe mwenye una give up, eti umepigwa na maisha tu kidogo, eti ume lose employment, eti business haifanyi mzuri, eti sijui nini nini. We balozi, unaponitazama wewe ndo unajua unapitia yapi. No, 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 no. Na pump hii spirit ya hope katika akili yako, roho yako yote. Hii wosia yenye Betty ametuachia, there is hope, there is hope. Betty's life story resonates with so many people. Na wewe mwenye unataka kugive up katika maisha, hiyo haingekuwa mapenzi ama kupenda kwake Betty eti you give up in life. Hapana, hiyo yenye unapitia tu ni transition. Unaona hiyo changamoto unapitia, Mungu amekuweka tu kwa fridge. Mungu amekuweka kwa fridge, Mungu amekupreserve. Hiyo kazi haingeharibika, hiyo business haingeharibika, hiyo chenye unapitia haingefanyika hivyo. Destiny yako ingekuwa mbaya. Mungu amekufanyia hivyo ndio you stop and think, ujue ya kwamba si kwa mapenzi yako yenye unabobea nayo, ni kwa mapenzi ya Mungu. Kuamuka kwako ni Mungu, kukula kwako ni Mungu, kucheka kwako ni Mungu, ndoa yako ni Mungu, masomo yako ni Mungu, biashara yako ni Mungu. Hiyo hope ndio tunataka tuwe naye. So chenye unapitia usianze eti unalaani kila mtu, eti marafiki wametutoroka. Hapana. There is hope, there is hope, there is hope. Wake up, kuteleza sio kuanguka. There is always tomorrow. Mungu huyu mwenye ameumba usiku ndio Mungu ameumba pia mchana. So yenye inafanyika usiku dhidi yako, waganga kama wanakukazia kazia mausiku mambo yao, wewe ukilala, Mungu anawaona wote, na si ni Mungu ameumba usiku? Mchana nani ameumba? Ni Mungu. We sasa pea mambo yako yote, matumaini yako weka kwa Mwenyezi Mungu, jinsi huyu mwenda zake Betty Bayo, Beatrice Wairimu Mbugua alikuwa ameweka pale. Nimesema Beatrice hakuwa underdog, amemaliza kama celebrity. She has run the race, she has kept the faith na mwendo ameumaliza. Hii working class families and single mothers never give up, never give up, eh? Never give up. Nyimbo za Betty zinazidi kuchezwa katika maredio zetu, television zetu, katika social media. Naona tu TikTok imewaka moto na tribute kwa Betty Bayo. Gospel stations, hata sisi tuna dedicate mambo tu kwa Betty Bayo. We are not a gospel station, lakini tuna dedicate, ndio hii dedication digital platforms katika Jamhuri ya Kenya, mambo tu ni Betty Bayo pale, public conversations inaendelea tu pale, vile amekuwa mfano mzuri kwa watu wengi. Song zake zina heal watu, zinaponya watu. There's always a second chance katika maisha, never give up. There's always resilience, kuwa mtu resilient. Resilience, balozi wangu mtazamaji, ushaona ile mpira ya hii wamama wanatumia kufunga nywele? Nipeane example nyingine. Hii mpira ya kufunga pesa, hiyo kwa bank, I think hiyo sasa ndio example mzuri. Oje, hiyo ile mpira ya kufunga pesa kwa bank, ukivuta hivi ina stretch, ukiachilia side moja inarudi to normal size. Hiyo ndio tunaitwa resilience. Na resilience sasa ni ile kuistrain kabisa hivi, pia saa hiyo iko stress hiyo mpira, na maisha saa ingine inatu stress hivyo, inakuvuta mpaka saa ingine unasema ya kwamba me I'm giving up, lakini Mungu ni nani? Pole pole inarudi and it never breaks. Hiyo ndio inaitwa resilience. So Betty was resilient. Jinsi tu vile aliaddress past relationship yake na Pastor Kanyari. Many ladies, kitu kikifanyika kama hiyo ilifanyikia Betty na Pastor Kanyari, iko all over kwa mtandao, anatukana mzee, anamwita majina, mzee anaita mama majina, munajianika public, mumechafua. Wewe unaona bwana, Watoto walikuwa na nani? Eh? Eh? Na pasta ndio hii Betty akiaga dunia hivyo, pasta ndio wa kwanza. Tribute amelia machozi, si ya mchezo. How many men, hata bibi amekufa, God forbid, hata tears hakuna wala la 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 la.
So unakuta ya kwamba mambo ya Betty ya past relationship, mambo ya kuolewa tena, mambo yake ya umama, yani motherhood, mambo yake ya imani ameshikilia. By the way, hata mimi nimejifunza mambo mingi sana kutoka kwa Betty Bayo, though she is younger than me by age. Huyu ni kama mtoto kwangu sana. Mi hata naweza kuwa brother yake mkubwa. Story yake imespark discussion katika mambo ya music, especially injili, music industry, gospel music, church scandals, mahusiano, public image katika Jamhuri ya Kenya. Wengi katika music industry wamemwona Betty as a female voice mwenye amesaidia kupopularize Kikuyu language worship, kingosho. Betty anaweza kukuanguzia kingosho moja hapo, yani some praise and worship song, na umejua hiyo inavutaga Mungu na inaleta Mungu, inaletaga Mungu in praise and worship, inaletaga Mungu. Betty had the capacity to do this, na saa hiyo Mungu amekuja anafanya maneno yake hapo kwa Wakristo, kwa umati ya watu, na anarudi tena. So Betty had that capacity, alikuwa amepewa hiyo neema na Mwenyezi Mungu. Her story ime sparked discussions around that. Katika miaka za 2020s, 2010s, early 2020s, Betty amebobea sana katika music industry. Basic things to know about Betty. Her real name is Beatrice Wairimu Mbugua. Stage name yake ni Betty Bayo. Stage name ni Betty Bayo. Ametoka pale Banana, Kiambu County, katika taifa la Kenya. Major hit song ni 11th Hour. Languages anaongea lugha ya Kikuyu, Kiswahili na Kiingereza. Katika kazi yake ya uimbaji pia ametumia hizo lugha sana sana. Theme zake sana sana katika mambo ya imani amekuwa mambo ya hiyo uimbaji ameguzia sana mambo ya imani, mambo ya matumaini, mambo ya ukombozi, yani redemption, mambo ya struggles katika maisha, mambo ya motherhood ama humanhood, mambo ya humanhood, mambo ya motherhood. Alipass on date 10th November 2025. May the Lord Almighty rest her soul in eternal peace. Huyu mrembo Betty Bayo. Wacha nitafute wimbo wake Betty Bayo 11th Hour. Wacha tubarikiwe na wimbo wake Betty ya 11th Hour. 11th Hour by Betty Bayo inatubariki tukifunga hii our tribute officially to mrembo Betty Bayo. May her soul rest in peace. Wakati familia, ndugu na marafiki wanaendelea kutayarisha kupumzisha pale. As Kenyans we are mourning, as Kiambu people are mourning kwa mzee wake wa wakati huu Bwana Gitau. Poleni sana kwa watoto wake kina Sky, poleni sana. Mungu awapee nguvu wakati huu mgumu wa kuomboleza huyu mrembo Betty. Beatrice Wairimu nani? Mbugua. 11th Hour. 11th Hour by Betty Bayo.
Njĩra kwĩ rũcinĩ tanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo tambwe koragwo nyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour. Gĩtĩra kwĩ rũcinĩ ũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo tambwe koragwo nyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour. 11th hour.
Ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie, akirĩte ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko, tondũ nĩwe Ngai kahingũria page ĩngĩ. Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie, akirĩte ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko, tondũ nĩwe Ngai kahingũria page ĩngĩ. 11th hour. Mũrũ mwarĩ ndũkamake na ndũgakue ngoro, marĩa ũragerera no nginya ũrĩmatoria. Kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ gũgakĩa ũngĩ. 11th hour no mũhaka Ngai ũke. Mũriũ mwarĩ ndũkamake na ndũgakue ngoro, marĩa ũragerera no nginya ũrĩmatoria. Kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ gũgakĩa ũngĩ. 11th hour na mũhaka Ngai ũke. 11th hour. Ay, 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 11th hour, kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour, nĩegũkũrathima. 11th hour, nĩguo mũthia waku. 11th hour, Ngai nĩareka rĩngĩ.
11th hour. Safi sana. 11th hour, Betty Bayo, a last born in a family of 8, may her soul rest in peace. Sisi kama 89.2 FM tumesema ya kwamba tuko pamoja na familia wakati huu mgumu wa msiba. 89.2 FM.